Wakaweka mkeka ya black and white, nikaambiwa nitoe kiatu moja na nikafungua shati yangu side moja. Sasa jioni ya hiyo siku vituko vya dunia zilianza hapo. I'm Jeff Karanja Films on YouTube channel, eh? And I'm the person who has a story, and the story is related to Freemason, the idiot society, the society of darkness, the society of Satan, the society of doom, the society that goes nowhere.
Okay, so hebu tueleze specific group uliingia ni gani?
And this is called Secret Society.
Okay.
And I was introduced by a certain guy who was my classmate some years back, more than decade.
Classmate.
He was my classmate. And I recall very well when I came to Nairobi, those days I was not employed somewhere. And once I was not employed somewhere, and I appear, when I was working in the city of Nairobi, I got a big car beside, came and stopped beside me. Somebody down the mirror and say, "Oh, Geoffrey, what are you doing in Nairobi?"
Ebu wait. So ulikuwa unajua huyu mtu alikuwa kwa gari?
No, he was my, once I appear in front, he was my class. I recall him. He had a spec.
So the person alikuwa kwa gari alikuwa classmate wako shuleni?
Years back. Yeah.
Okay. So amekuwa akikufuata hii time yote?
No. He appeared from nowhere. I don't know whether he was aware whether I'm on the street of Nairobi.
Okay. Okay.
So the guy stopped beside the road and said, "Hey, Geoffrey, come." The guy had a spect. Eh? He done the spect so that I may recognize eye to eye. That's the time I realized this was my schoolmate. I get closer and greet him. And he gave me 3,000 and a business card.
3,000. So after amekupatia 3K na business card, did you sense like something awkward ama uliona tu juu ni beshte iko sawa, like hauku sense anything?
Business card, yeah. Kile ilikuja tu kwa akili, kile kilikuja kwa akili, akili yangu ilicheza, huyu mtu atanisaidia kupata job. I had no other idea other than that.
Na before ulikuwa unajua kazi anafanya or something?
Na hakunielezea. Nilitumia pesa yake hiyo siku tatu nne, baadaye nikampigia akanielezea nichukue taxi niende mahali yako. Kukutana na yeye pale kwa hoteli, alikuja akalipa kwa taxi, tukaingia na yeye hoteli, tukakula tukakunywa. But kabla tumalize kukula, aliniambia kuna wazee wako hapo, kuna wazee wako ndani ya hoteli, na wale wazee wako ndani ya hoteli anataka niamke niende niwasalimie. Wakati tulienda kuwasalimia nilikuta wazee 11. One of the guys stood and asked him, "Oh, is your friend ready to join Secret Society?"
Yeah.
Do you know what I said? Yes, because what was in my mind was about becoming a member of the rich community.
Yep.
Walitoa ile meza ilikuwa pale katikati, wakaweka mkeka ya black and white. Nikaambiwa nitoe kiatu moja na nikafungua shati yangu side moja. So nikaa side moja niko naked na side moja niko sina mguu.
What hiyo ilikuwa inamaanisha nini, as in that kutoa shati side moja na kiatu moja inamaanisha nini?
Pale hapo ndio nilikuja baadaye ndio nilielewa that the members of the Secret Society or Freemason, they believe in God who created heaven and earth, who created light and dark.
That but darkness
So one side, the side with the clothes, Light side, eh?
is the light. Okay.
The side presents the daylight, eh? And the side which is naked represent the darkness.
Is the dark side.
Yeah, that is what I try to mean.
Okay.
So when I nilitembezwa waliweka mkeka ya black and white, nikashikwa mkono, nikatembezwa wakisema, "From today henceforth you will start seeing scientific truth of light."
After umefanyiwa hizo vitu zote, were you ready to join ama hauku unajua anything, like hauku una idea?
I was unfamiliar. I was unfamiliar with the
But I'm very sure after umefanyiwa hizi vitu zote lazima ufikirie like what's going on.
Saa ile nilikuwa natembezwa pale kwa mkeka. Saa ile nilitembezwa kwa mkeka, tulipiga round 1, round 2, Raundi 3 nikasikia nimeishiwa na nguvu. So nikaanguka chini kama mtu wa kifafa.
Huyu beshte yako alikwambia anything after unafanywa hizi vitu zote? Alitry kukuelezea what's going on maybe?
Bado mambo sasa ile nilianguka chini. Baadaye after 7 to 10, less than 10 minutes, almost 8 minutes, nilijisikia, nikasikia energy yangu inarudi. So nikaamuka. Hawa wazee wakiwa hapa pale kulikuwa na kanyungu fulani.
Hiyo nyungu ilikuwa na nini?
Sasa kanyungu kametoka from nowhere, like a magic thing. Unajua huwezi karibia uulize nini iko hapo. Baada ya kanyungu kutokea pale, one of the 11th people, they call grandmaster, senior grandmaster. So akakaribia kwa ile kanyungu, akatumia bado mkono ya left. One, alianza na from rivers, 6 5 4 3 2 1.
4, 3, 2, 1.
Kabla afike 1, akafanya hivi mkono yake, akagrab kabeshen. So mmoja akachukua mti na mwingine akachukua hivi juu, kanyungu kakawa kako chini. So kufanya hivi, unaona sasa ile alifanya hivi na amefunika ile kitambaa na yellow. Wakaongea maneno hapo, wakaongea, wakaongea. Kufungua ile kabeshen ilikuwa na damu.
Damu kwa hiyo besheni.
Na na nika whisper ule jamaa.
Okay.
Nikamuuliza, hii damu ni ya nini? Akaniambia, this damu, this blood is of a goat.
Oh, but okay.
They do ritual, they practice ritual with the goat blood, the blood of the goat. So wakachukua juu, wakanena maneno fulani, wakaanza kukunywa. Unapewa zip, yeah, unapewa zip, kuna maneno fulani unaongea.
Your blood.
Unapea mwingine, anakunywa hivyo. So wakati nilifikiwa, mi nilirudi reverse.
Haukuwa ready ukunywe hiyo damu?
Not ready. So mimi sikukunywa. Baada ya kukataa, kuna mzee mmoja alifanya hivi na kidole ya left. Ile side niko, akafanya hivi. Saa mimi nikaangalia amepoint wapi. Kuangalia nikaona sahani mbili. Moja ilikuwa ya green na moja ya white. Nikaambiwa nibebe hizo sahani zote mbili, niende nazo home.
Zote mbili.
Kila siku asubuhi nitakuwa nikipata mayai hapo. Napika ile mayai. Mayai unaweka kwa sahani ya green na white, unaweka side ya left.
Kwa sahani ya green umefunikia white.
Then after kuweka pale, una apply compass and divider toward the plate, eh?
Towards hiyo mayai. Okay.
Then there's a certain language I was taught. Alafu ile mayai, saa ile nilikuwa nafanya hivyo kabla nimalizie kabisa, ile saa niko na mayai, unaona kivibe peke yake. Sahani inajiinua.
So, wait.
Kuna certain energy that's shaking the plate.
Kabla utoke pale, ulipatiwa hizi mayai, like ndo hizi mayai utakuwa unapika ama?
Hapana, waliniambia atakuwa wakileta, nisijali mwenye ataleta.
Uliwahi kula?
Walikuwa wameniambia nisithubutu hata kutest hata chumvi. So I keep the order.
Ulikuwa unapika aje, like una boil ama una fry?
Fry. Just click and cook it.
Before utoke pale kwa ofisi, like mali ulikuwa umepelekwa, uliongea na beshte yako, huyo rafiki yako na phone, like ukishafika home, did you try umpigie?
Nilimwacha huko. Unajua pale tukiwa pale, kuna maneno waliniambia. Because nimekataa damu, watakuwa wakinitembelea without harming. They use the word, we be your visitor without harming you. We will not harm you. So telling me that you will be my visitor without harming, mi nilikuwa nafikiria wataingilia kwa gate, but wali appear in different way.
Waliappear aje?
Na siku nilichelewa kupika mayai. So siku ile nilichelewa kupika mayai, that big day. Nilichelewa na kitu 10 minutes. I realized nimechelewa.
The time ulikuwa upike mayai ilikuwa saa ngapi?
6, 6, 6 at dot.
In the morning.
Nikiamka tu 6, kazi yangu ni hiyo. First job to do, nikishaamka ni kupika ile mayai. And so siku ile nilichelewa. Hiyo siku hakuna kitu kilifanyika that morning day. I cook it and put it there. Sasa jioni ya hiyo siku, vituko vya dunia zilianza hapo.
What happened?
Mi niko kwa nyumba, nimekaa kwa kiti hivi, niliona kama kwa TV yangu kuna shadow. Kuna mtu amepita bila screen, certain shadow. It was a human shadow because amepita, after 20 seconds amerudi.
Amerudi.
But shadow ya mwenye shadow simuoni. Kukaa kidogo pale kwa screen kuna katoi kananichungulia. An invited baby guest.
Okay. Na uliona sura ya huyo mtoi?
Unaona side moja sababu hakutokea in whole face.
Okay.
So mtoi ananichungulia, anakimbia hapo nyuma, anakimbilia, anachungulia.
Anarudi.
So mimi nikaamuka kwenda kuona mtoi ni wa nani. So unajua TV yangu ilikuwa kubwa. So sasa ile niliamuka, mtoi akakimbia hapo nyuma ya TV. I thought atapita aende nyuma labda ya wardrobes. Mtoi kupita hivi amepotelea nyuma ya screen. So sasa ile nilikaribia pale, kuna sauti za mtoi akilia nilisikia. So the sound of baby crying is within the screen. So mimi nikaamuka, nikachukua glass ya juice, eh? Nikawekelea kwa meza, nikaenda kuprepare juice so that nipe mtoi. Nikakuja na juice. Sina vile nimewekelea glass pale, glass nayo ikaanza kunitoroka.
Glass ikatoka.
Unaona kwa meza, nimewekelea juu ya kameza. Kwenda kushika glass, glass inanitoroka.
Inasonga.
Eh, inasonga na inasonga karibu kuanguka pale mwisho. So wakati niliona glass yangu itaanguka kwa floor, nikaigrab. So mimi namwekea juice aache kunya, aache kulia. So nikadecide kuwekea mtoi juice kwa ile ka glass, nikamwekea, nikaweka, nikaweka, but glass yangu haijai. Kwa jug inaisha, lakini kwa glass haijai.
Haijai.
Kisha baadaye nikarudi kwa kiti yangu. Kurudi pale kwa kiti yangu, so pale mtu alipita tu hapa unseen but hand.
So umesikia footsteps za mtu.
Miguu, Footsteps za mtu ndio hizi hapa.
Akipita.
Mtu akakuja akakaa hapa, unseen guest. So huyu amekaa hapa, mimi nikadecide kumuongelesha, nikamwambia, "Hey, huongei?" Amenyamaza.
Before venye ulitoka pale kwa ofisi, ulikuwa umekuwa ulibenefit tayari kwa hii vitu ama ulikuwa unapika tu mayai like haina kazi?
You know, I was in my mind, hata sija realize kama bado nimeingizwa ma secret society. Okay, nimeingizwa secret society, but I'm not familiar whether they are the powers of the doom. They are from the doom world. Yeah. Kutoka initiation, unakuja incarnation, unakuja brotherhood, unakuja master mason, kutoka master mason unaenda grand master, kutoka grand master unaenda Supreme Council of the Masonic Lodges, kutoka Supreme Council of the Masonic Lodges unaenda 33 degrees, unaenda 23 degrees, from 23 unaenda 33. All these levels nitakuja kuelezea part 2, how to graduate from this level to another level, because you don't graduate for incident. You graduate with the total bitter, with the big bitterness.
Your family walikuwa wanajua the situation uko like umejoin hizi nini?
Niliwacha ushago, nikakuja Nairobi kutafuta job. And before everything, when I went to the hotel, I was cautioned not to talk with anybody this story.
So umeanza umepanishiwa mayai nini nini, from there kukahappen aje? Huyu mtoi.
So saa ya ukuta, saa ya ukuta, mimi juice mtoi hakunywi na analia. Then beside me there's a guy. Then pale kwa ukuta, pale kwa saa yangu ya ukutani, saa yangu ilicheza peke yake, saa yangu iliflow peke yake kwa mwisho. Saa yangu inasonga mwisho, saa yangu tena ikarudi.
What happened next?
Kuna siku nilichelewa kwenda church. Besti yangu mwenye tulikuwa naenda church na yeye akanipigia simu. Kunipigia simu akaniuliza, "Hey Geoffrey, mbona hukuja church?" Nikamwambia, "You have to come unless you come so that I explain you better." Yeah. So jamaa kukuja, sasa ile jamaa alinipigia simu akaniambia niko kwa gate. Unajua mlango ya nyumba ilijifunga peke yake. Mlango ya nyumba ilijifunga ikafunga.
Peke yake.
Eh, mimi kwenda kufungua mlango hakuna mtu. You get the point?
Mhm.
Mlango ya nyumba hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Mimi nikashika mlango nivute, hakuna.
Hakuna.
But there's certain energy believing that, Eh, kwa sababu navuta mlango na ida sijalock, mlango imejifunga.
Kwa mlango.
Jamaa akanipiga akaniambia niko kwa gate, mbona hutokei? Nikamwambia wewe kuja mpaka kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba. Jamaa kukuja kwa nyumba, nikamwambia sukuma mlango. Mimi mlango wangu ilijifunga, sijui nini ilifunga. Kusukuma mlango
Mlango haifungiki, haifunguki.
Haifunguki. Jamaa akaniambia hujafunga ndani? Nikamwambia mimi sijafunga. So jamaa nilitoa mkono yangu kwa dirisha, akanishika mkono yangu tukaomba. Tukaomba, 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 tukaomba. Baada ya kuomba mlango wenyewe ndio ilijifungua.
Ikajifungua sasa.
Ikajifungua, akaingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba akaniambia, nikampea story yote. Tena tukashikana mikono tukaomba, tukaomba, tukaomba. Out of nowhere, sahani zilidisappear.
Hii time unampatia story but ulikuwa umeonywa like usiambie mtu about this nini.
Nimedecide, sababu hata saa ile tuliomba na yeye, nilisikia kama nimewekwa mzigo chini.
Ulifeel like kuna kitu itakuhappenia ama?
Hata akili yangu nimesikia iko released. Because sahani zimepotea. Those energies, mtoi hakuna sauti ya mtoi tena. Tukakaa naye mpaka saa 10 kwa nyumba kwangu. Yeye anasoma Biblia, alikuwa anasoma, anasimama naomba. Anasoma Biblia, anasimama naomba. Mpaka sasa nyumba yangu sasa ile niliakisha taa. Hapo mbeleni nilikuwa naakishanga taa pale kwa baru.
Balbu yangu ilikuwa inacheza peke yake. All this demonic thing has disappeared and will never back again.
Okay. So hii time yule mtu amekuja, mmeomba, everything ili change.
Ili change.
Na yule beshte yako sasa?
Sasa best Best yangu hakurudi tena kunipigia.
Yule beshte yako.
Hakurudi tena kunipigia.
Na since umeanza kushare hii story yako, maybe kuna mtu amewahi kukucall akakuonya like you are not doing the right thing?
Mtu akinipigia simu anionye kama kitu kama hiyo, those are idiot or con men. The secret society, they don't expose themselves and they never reveal themselves in certain imagination that mimi ni wa Freemason ama mimi ni wa nini. And you cannot tell somebody, hufai kuambia mtu kama hauko secret society. Kulingana na caution zao, mambo ya Freemason nafaa kuiongelea wakati uko Freemason na wakati uko na mabrotherhood ama sisterhood.
Na for the people, maybe mtu anataka job amekosa, anataka, so ameamua like anataka kujoin hiyo kitu, unataka kuambia aje?
Hata tangu story yangu iflow, watu wengi wamenipigia simu, anasema nataka kujoin, nataka kujoin, nataka kujoin.
So you mean kuna watu wanataka kujoin pia?
Watu wamenipigia, watu wamenipigia wengi. Tafadhali wenye ananipigia hapo, namuomba, wacha niwaombe. Tafadhali, if you are calling me for such to join secret society, be careful. Utakufa. Watu wenu watakuliwa mwishoni wewe. Second thing, mi siwezi kupeleka kukujoin. Don't call me for me to force you to join.
So wakukall watafute
I'm not a member of the secret society. Kama nataka kujoin, join at your own risk.
But not through you.
Not through me.
Okay.
I belong to Jesus and Jesus is my way.
That's good. Okay. Na ulijifunza nini?
Nilijifunza sio marafiki wote wazuri. Stay with God and God forever. Kaa na Mungu na Mungu peke yake. Wenye wananiona nawaambia nilitoka. Ukiona nimeisha hivi, nilitoka huko, stress kaniacha. Sasa nasoma Biblia kila siku. Kama unasoma Biblia kila siku, una force mademons kuwa mbali na wewe.
And do you think kitu inachangia watu wa join Illuminati ni nini?
Ni uzembe.
Uzembe. Okay.
Hutaki kuchoka.
Si kukosa job?
Kuna kukosa job na kuna uzembe. Mostly ni uzembe. Kila nawaambia wasikilizaji wetu, kabla tuendelee, waende pale YouTube, Jeff Karanja Films.
So ulikuwa na uzembe hiyo time ulijoin? Kenye inachangia ni kutojua.
Kutojua.
Kutoelewa, ya. Si uzembe.
Kutojua na kutoelewa na kutofahamu.
So,
tatu zinapelekana. Na tafadhali kule ni kubaya. Kuna section 2 tutaelezea watu vile kunaendanga huko ndani. YouTube yangu ni Jeff Karanja Films na nitaelezea watu.
Okay. Another way wanaweza kukupata?
Jeff Karanja Films kwa YouTube channel, enda pale subscribe. Nimeacha simu yangu, namba yangu ya simu iko hapo kwa YouTube. Watu wote wakienda hapo kwa YouTube channel, subscribe, subscribe.
Venye mmesikia story ya Phillips is such a story whereby watu wengi wamelearn. Maze, kama unataka kujoin hizi vitu, don't, because umesikia venye Phillips amepitia changamoto mingi.
Jeff Karanja Films, yeah.
And si poa, like you better have something small and you are at peace than kuwa na vitu mob at the same time unasumbuliwa, sijui mara mayai imepikwa ina disappear, nini nini. So just keep yourself busy with other things and not joining Illuminati. Subscribe, share the link and please click the bell for more amazing videos. Bye, stay safe.